Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Majimaji Songea. Kwa upande mwingine, timu zote zimeweza kujiandaa. Kwa upande wa kocha wa KMC, kwa upande wake amesema kwamba kikosi chake kipo tayari kukabiliana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, kocha Mohamed Nasreddine Nabi wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, malengo yao kwa sasa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kusema kwamba siku ya leo watakwenda kupambana kwa sababu wanahakikisha kwamba kila timu ambayo watakwenda kukutana nayo basi watachukua pointi tatu muhimu. Kuelekea katika mchezo huo, basi kikosi cha timu ya soka ya Yanga tunaona kiliweza kusafiri na kikafika katika mkoa huo ambao siku ya leo wanakwenda kucheza mchezo katika uwanja wa Maji Maji Songea. Lakini kuna taarifa ambayo si nzuri hususan kwa kikosi cha timu ya soka ya Young Africa, ambapo siku ya leo kitakwenda kuwakosa wachezaji wake watano tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hili ni pigo zito kwa kikosi cha timu ya soka Yanga na ni taarifa mbaya sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Tukienda kwanza, mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha KMC ni Yassin Mustafa, ambapo mchezaji huyo anacheza fullback namba 3. Tunaona bado hajarecover vizuri, alikuwa majeruhi lakini ameanza training polepole na aliweza kuachwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo, naye ni mchezaji mzima, lakini kwa upande mwingine yeye aliweza kubakishwa Dar es Salaam na kuachwa da. Na mchezaji mwingine, mchezaji wa tatu ambaye atakosekana katika mchezo wa Yanga siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Balama Mapinduzi ama AK Kipenseli. Mchezaji huyu tunaona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ifahamike kwa upande mwingine aliweza kupata majeruhi na msimu uliopita alikaa nje msimu mzima. Kwa hiyo kwa sasa ameanza kurecover taratibu na ameanza kufanya mazoezi taratibu. Kwa hiyo Balama Mapinduzi siku ya leo na yeye atakosekana, ni mchezaji wa tatu. Sasa turudi kwa mchezaji wa nne ambaye atakosekana siku ya leo, ni mchezaji anaofahamika kwa jina Paul Godfrey Boxer ambaye aliweza kuambatana na kikosi cha timu ya soka Yanga, lakini siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club aliweza kutoa taarifa kwamba mchezaji huyo Paul Godfrey ameweza kufiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo siku ya leo atakosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Hebu type neno lolote hapo chini katika session ya comment, andika umtakie pole Paul Godfrey kwa kipindi kigumu hiki anachokipitia. Ukiachana Paul Godfrey mchezaji wa nne kukosekana, kizungumkuti kipo kwa mchezaji wa tano ambaye siku ya leo atakosekana, ambaye kwa upande mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Mchezaji huyu tunaona tokea kocha Mohamed Nasreddine atue katika kikosi cha timu ya Yanga hana uhakika wa kupata namba. Unavyoambiwa kocha Nasreddine Nabi amezidi kumtupa nje kiungo mshambuliaji kutoka Burundi Saido Ntibazonkiza. Saido amekuwa hana namba katika kikosi cha Nabi, na kwenye msafara wa Songea uliondoka siku ya jana hakuweza kuondoka na nyota huyo na kumbakisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo huyo Saido Ntibazonkiza ni mchezaji wa nne ambaye ataukosa mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya KMC, lakini kwa upande mwingine wachezaji wengine wapo tayari kupambana. Kwa hiyo ndio orodha kamili ya wachezaji watano, tukianzia wachezaji Balama Mapinduzi, Yassin Mustafa, Dickson Ambundo, mchezaji Paul Godfrey na Saido Ntibazonkiza. Siku ya leo watakosekana sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya KMC. Bwana, hebu mtakie neno la pole hapo mchezaji Saido Ntibazonkiza. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.